Jana kuna stori ambayo tulikuwekea ukimuhusu Zuchu alivyomjibu mrembo Rita ambaye siku za hivi karibuni alitajwa kutoka kimapenzi na msanii Diamond na alilalamika. Tunajua namna gani ambavyo story ilivyoenda viral. Na jana, siku ya jana pia Zuchu alitoa kijemba ambacho alikuwa akiimba, ilikuwa ni kama house party hivi ambayo ilikuwa inafanyika nyumbani, na akatoa maneno fulani hivi akizungumza kwamba mbona unanunia mimi wakati sijakunyima kodi. Maneno fulani hivi ambayo alikuwa akiyaimba Zuchu katika ile hiyo party ambayo ilikuwa inafanyika nyumbani. Nyumbani inaonekana si pale nyumbani kwake ama kwa mama yake, walikuwepo na watu fulani hivi wa karibu yake, ndugu na mama yake mzazi pia alikuwepo hapo. Sasa watu walikuwa wanasubiri sana waone Rita atazungumza nini hasa, kwa sababu Rita kweli alilalamika kwamba yeye alinyimwa kodi na msanii Diamond ambaye alikuwa akitoka naye kimapenzi, na ilisemekana pia mwanamke huyu alipata mimba. Sasa nataka nikusomee kile ambacho amekiandika Rita baada ya hiki ambacho Zuchu amekifanya. Sasa mrembo Rita yeye ameandika hivi, nataka nianze kukusomea alichokiandikia. Nasikia bibi Kitufe na mwanae shangazi King'atu aka Mhongaji, wanaume wa taifa, wameungana kugombania ndoa kwa nguvu. Wamekosa hata haya za uso na sura zao kama hii emoji hapa. Naona limekukaa kooni hilo swala la kodi, nikupe umbea ishalipwa muda sana. Mimi sio wewe ambaye hata umkute mwanaume kamlala mtoto wa kaka yako bado akikuomba msamaha utamsamehe, hata umkute kamlala aliyekuleta duniani bado utamsamehe. Sasa wewe si mwenda wazimu, unajiona una akili. Noted, you need a therapist, mwanasaikolojia. This is serious, very serious. Haiko sawa kichwani. Mchafu wa dunia, haujui hata kubadili mashuka ya chumbani kwa mwanaume, hadi kitanda kimekushinda. Huyo akika emoji ya kucheka. Jamani, bora mmoja asiwe na akili kuliko familia nzima ikakosa akili. Bwana unaye unatamba naye, ila kumtuliza ndo huwezi na hutoweza maisha yako yote. Hata uungane na Bi Kitufe wako na hata uzikiri uchi, utaishia kujiliwaza na misamaha ya bure. Uzuri bwana hana baya, hajawahi kukataa utamu kirahisi rahisi, na usumbufu uache, simu za usiku, usolala unenepe, kujifanya unajua sana mahaba ya kupiga piga simu, kusumbua watu na starehe zao. Uzuri bwana mwenyewe simu alikuwa anazifunika, sio shida zake. Muda mwingine ananiambia mkatie huyo, kwa sababu anajua akirudi kwako anaomba ombi moja tu, dada ametukana hapa, inshallah ushasamehe. Bwana Yesu akaweka mikono miwili hivi kama anashukuru, afa akacheka. Jina lako jipa Bwana, jina lako jipya Bwana Yesu, msamehe dhambi za watu. Amempa AKA hiyo Zuchu. Sasa Rita amekiandika hiki na kiukweli responded ya hiki sasa hivi kwenye mitandao ni kubwa sana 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 sana. Sasa sijafahamu itakuwaje, niambie pia na wewe kwenye maoni unadhani hii kitu itaishaje pia sasa baada ya hiki alichokiandika mrembo huyu Rita na hizi skendo pia ambazo zinaendelea kwenye mitandao. Tutafahamu bwana, sasa hivi hii story imekuwa ni kubwa sana na maneno ambayo anazungumza pia yamekuwa ni mengi sana. Pengine unadhani itaisha vipi na nini hasa tutegemee kuendelea kutokana na hichi ambacho kipo. Lakini kwa upande wa Diamond bado still bado hajazungumza chochote, japokuwa hapo mwanzo ama awali alisema kweli alitoka kimapenzi na huyu mrembo Rita, lakini ilisemekana kwamba mwanamke huyo alikuwa akipelekwa polisi kwenda kujibu kesi na vitu vingine vingi kama hivyo. Sasa hatujafahamu itakuwaje, japokuwa pia kuna watu ambao wanashabikia kwamba aendelee kujibu ili aweze kupata fame. Maneno yamekuwa ni mengi sana kwenye hili. Na best na wewe kwenye sehemu ya comment, nadhani kifanyike kipi hasa ili kuweza kumaliza hizi tofauti. Nani ana makosa pia kwenye hili? Hii ni Bongo Plus TV, endelea pamoja na sisi. Asante.
Nazirudisha salamu kwa huyo bibi Kidodi, nasikia na hamu na mabifu ya kukodi, unagombana na mie kwani ndo nilokunyima kodi da katika mwendo.